Kama yatakuwa rahisi, basi mmoja ameamua kujivunja, yani kujivunja kana kwamba ameamua kutengeneza kizingizio kwamba bwana mimi nimeshazidiwa, unaelewa. Lakini kivyovyote kile kama kweli wanaamua, kwa sababu upinzani nauona mkubwa sasa hivi kati ya timu hizi tatu, Yanga na Simba na Yanga, Simba na Azam, unaona ushindani kwenye pichi, unaona unaonekana kabisa, hakuna mtu anayemwambia kitu mwenzie. Kwa hiyo kinyume na hapo, mechi ya leo ambayo ni dabi pia, dabi ya Kariakoo pia, naona kabisa ni matokeo ambayo kila mtu matokeo anayo, lakini yule atakayeamua kujivunja basi atamrahisisha mwenzie zaidi kumpa wepesi zaidi wa kupata pointi tatu, na sio mwingine ambaye unaweza ukasema kwamba anaweza kujivunja. Mimi na wasiwasi na Azam, simuoni Yanga akicheza kwa kujivunja ili ampe gepu Azam aweze kupata pointi tatu. Hiyo kitu sioni, kwa sababu Yanga anahitaji zaidi pointi tatu kuliko hata Azam, na Azam anahitaji zaidi pointi tatu ili atengeneze ile uwezekano kwamba kusema mimi bado nipo kwenye kinyang'anyiro cha ubingwa, japo mnasema mimi sipo kwenye kinyang'anyiro cha ubingwa, bado nipo, kwa sababu akishinda leo bado anaenda kukaa nafasi ya pili pale, bado Simba anakuwa mtu wa tatu. Kwa hiyo unaona kwamba Azam pia anahitaji matokeo, Yanga pia anahitaji matokeo ya kujiimarisha. Kwa hiyo yote kwa yote ni mchezo ambao utakuwa mgumu sana, na ni mchezo ambao utaamliwa na yule ambaye atakayezembea, unaelewa, ndiye anaweza akaadhibiwa kwenye mchezo wa leo.
Lakini pia kwenye upande wa timu ya Azam kuna msemaji anaitwa Ali Kamwe, Hashim Ibwe. Nadhani kwamba ulimsikia baada ya kufungwa nyie na Tanzania Prisons, ile kauli yake alizungumza.
Unajua hawa wasemaji au hawa mimi naweza nikasema ni wasemaji wahamasishaji, mara nyingi wanakuwa kwamba wana miemko, unaona. Kwa hiyo miemko yao ambao wanaoipelekea ni mara nyingi wanatengeneza kushusha hata morali za wachezaji, kwa sababu unavyotengeneza hali ambayo ya kutengeneza kwamba kumdhihaki mwingine, kuonekana kwamba wewe kikosi chako ni bora zaidi na wachezaji unawabebeshwa kichwa kikubwa. Kwa hiyo kichwa kikubwa wanakuja kuadhirika ndani ya pitch. Kwa hiyo mimi niseme tu hawa wasemaji wahamasishaji wabaki na kazi zao za uhamasishaji, wachezaji wasiachukue sana, mchezaji aende akaonyeshe football ndani ya pitch.
Lakini pia alisema kwamba Azam FC inamaliza kwa nafasi ya pili na Simba nafasi ya tatu. Ile kauli kwa upande wako ulijisikiaje? Lakini ukiangalia kwa msimamo safari hii, Azam yeye mechi 20, Simba mechi 19, bado Simba kuna nafasi ya pili.
Kuna kitu ambacho Hashim Ibwe bado ni mdogo. Hashim Ibwe kwenye mpira wa Tanzania ni mdogo sana. Unaelewa, ni underground kwenye mpira wetu, ni bado hana vipaumbele, hana evidence za kuwaeleza watu kwamba kuna historia hii na hii na hii na yeye akiwemo. Zaidi zaidi ni historia ambazo atakuwa anaziona, hajui chochote. Unaelewa, historia inakuja kwenye timu yake yenyewe ya Azam anaizungumza. Walioizunguka timu asilimia kubwa wanatoka kwenye hivi vilabu viwili, Simba na Yanga, na asilimia kubwa sana wanatoka Yanga. Kwa hiyo ni ngumu sana Azam kwenda kutoboa kwenye hizo nafasi ambazo yeye anazizungumzia, ikiwemo huku tu kwenye viongozi tu waliokuwepo pale bado ana mapenzi na hizi timu. Kwa hiyo naona kabisa hata yeye ana mapenzi na hizi timu. Kati ya hizi timu mbili Yanga na Simba, na yeye Hashim Ibwe yupo kwenye timu moja anaipenda zaidi. Kwa hiyo niseme tu kwamba hii mihemko yake haina faida yoyote. Amezungumza tu kama kuhamasisha kwa watu ambao wanaoifuatilia Azam, lakini sio kuzungumza ile kindakindaki kwamba Simba anaamua kwamba mimi leo hii kwamba naamua sasa nicheze kwamba achukue nafasi ya pili. Kifootball inawezekana, lakini sioni hicho kitu kinaenda kutokea kabisa kwenye macho yangu, sioni hicho kitu kweli msimu huu. Mimi mara nyingi NYAMI SIMBA nazungumzaga vitu ambavyo vilivyokaa sawa kabisa, vilivyonyoka. Msimu huu viongozi wetu wamekosea, ndio maana unaona mpaka sasa hivi tunaenda tunasuasua, lakini usuasuaji wetu una mantiki. Unaona kwenye mechi tunazoenda tuna perform vizuri, tunapata matokeo na unaona hata kwenye pitch tunavyocheza timu inavyochangamka. Unaona baada ya kufungwa na Prison timu imechangamka zaidi, unaelewa. Kwa hiyo kuna mistake ambazo viongozi wamezitengeneza, ndo hizo ambazo tunaweza tukasema msimu huu tunalia nazo mpaka kuisha kwa ligi, kama tukikosa kabisa uwezekano wa kuchukua ubingwa msimu huu. Kwa hiyo viongozi moja kwa moja dongo au lawama moja kwa moja linawaangukia wao. Lakini kinyume na hapo sioni Simba kwenda kushika nafasi, hata kama tukikosa kuchukua ligi kuu, sioni Simba kwenda kuchukua nafasi ya tatu msimu huu.
Viongozi wamekosea sehemu gani kwenye usajili au namna ya uongozaji?
Tuna viongozi ambao wako kwenye mpira wetu, hususani kwenye timu yetu ya Simba. Tuna viongozi ambao ni propagandists zaidi kuliko kutengeneza timu na mahitaji ya timu inataka nini. Unajua, unavyokuwa kiongozi kwenye taasisi yoyote, taasisi yako inahusika na nini? Taasisi ya Simba inahusika na mpira. Kwa unavyokuwa kiongozi wa mpira kwenye taasisi kama ya Simba, na ni jambo moja tu la kufanya, kuifaidisha klabu na matokeo ya kwenye pitch, kuinufaisha klabu na vitu vikubwa Vinavyozunguka klabu. Moja ya timu ambayo yote duniani ikitengeneza viongozi wake ikijiimarisha, kitu cha kwanza ni kuchukua kila kombe ambalo linalokuja mbele yake. Kwa hiyo hata timu iwe mbovu, iwe haina uwanja, wao wanalala njaa, wanafanya nini, lakini kama unaiandaa timu yako, wachezaji wako vizuri, kila kitu kiko vizuri, timu inachukua makombe. Hakuna hata shabiki wala hata mwanachama mmoja atakuja na kuwasonda vidole viongozi. Unaelewa? Lakini timu yetu ya Simba kwa misimu sasa hivi tunaelekea kama misimu ya watatu toka viongozi waliotoka waliokuja, tunaona kabisa hawana msimamo na hawatengenezi ile morali unakuona kabisa kwamba tunaenda kufanya nini, lakini propaganda zimekuwa nyingi sana. Unaelewa, miongozi ambayo isiyokuwa na maana imekuwa mingi sana kuliko yale matokeo. Yani inaendeshwa taasisi ya mpira kama taasisi ya kisiasa kwamba nakudanganya hiki, ukiumia huku na kuja kudanganya na pipi, maisha yanaenda. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunaumia sana sisi mashabiki na wanachama wa Simba kiujumla, lakini yote kwa yote msimu huu kiukweli mpaka dakika hii mechi zilizobaki 10, baadhi ya timu wanabaki mechi 10, wengine 11, 12. Kwa hiyo tunaelekea mwishoni mwishoni, unaona kabisa Simba bado tunasuasua, hatuna uhakika mpaka sasa hivi. Ukiweka kwenye uhakika wa ligi kuu, nani zaidi unayemuona mbele? Unamuona zaidi ni Young Africa, lakini unakuja upande wa Simba ni mtu ambaye hawezi kuzungumza pase kwamba Simba msimu huu anakuwa bingwa. Lakini hivi vyote ambavyo tunaona vinatokea kwenye ligi, hizi mistake niliyokuambia viongozi wetu hawana msimamo au mistake zimetokea wapi kwa viongozi? Kuna tatizo ambalo lipo kwenye mpira wetu. Hili ni tatizo ambalo sijui ni nani atakuja kutuokoa kwa kweli. Kipindi Tanzania na soka lake kiujumla linaenda juu, lakini ndani ya chimbiko letu sisi wa Tanzania wenyewe, ndani kwenye mpira wetu una shida kubwa sana sana sana. Wenzetu waliokuwepo nje ya Tanzania wanaona sisi tuna develop, tunaenda mbali, timu zetu zinavyoingia timu mbili robo finali, lakini kwenye ndani ya mpira wetu kuna shida kubwa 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 mno, na hiyo shida kubwa sana msimu huu ndo imejidhihirisha. Kuna kipindi ilitokea watu waliikemea, nakumbuka kipindi kile Simba uongozi alikuwa Babla. Unaona kuna kiongozi mmoja ambaye ameidhamini timu moja kubwa huku Utopolo, unaelewa, akataka kuwa mdhamini tena wa ligi kuu. Ile Babla alikataa, na baada ya kupiga kelele yule mwanamke walimpiga vita hivi na hivi hivi na hivi, kile kitu hakikufanikiwa. Lakini msimu huu tunamwona huyo mtu kaingia kwa kasi kubwa, mpaka dakika hii ninavyozungumza na wewe anazidhamini zaidi ya timu 6 ndani zote zinazocheza ligi kuu. Unaelewa? Sasa unaona tukienda kwenye mpira lazima tutengeneze ile wanaita fair. Fair kwamba kuna kitu ambacho lazima tulingane. Unaona, ndio maana kuna mtu mmoja siku moja nimemsikiliza na nilipenda sana jinsi alivyozungumzia uchambuzi wake. Ukiangalia timu zote za Ulaya, hakuna timu inayocheza ligi ya England, unaelewa, mdhamini mmoja labda Emirates, unaelewa akazidhamini timu zaidi ya mbili au tatu ndani ya England, kitu hamna. Emirates akaenda Ufaransa anaidhamini PSG, labda ukaona amenidhamini timu zaidi ya mbili, hakuna. Kwa hiyo Tanzania mtu mmoja tu, unaelewa, anaitwa GSM, anazidhamini timu zaidi ya 6 kwenye ligi yetu na hakuna mashaka yoyote, kila mtu anaona kila kitu mbwambwalila, kila kitu mambo yanaenda sawa kabisa. Hiki ni kitu ambacho kinatuumiza sana mashabiki wa mpira na wapenda mpira wa Tanzania na watu ambao wanaokuja kutaka kuwekeza, kwa sababu nchi inavyotanuka hasa kimichezo namna hii, watu mbalimbali wanataka kuja kuangalia nini kinacho, na kuna watu wanataka kujifunza kipi ambacho Tanzania wanafaidika nacho mpaka wanaenda mbali zaidi kwenye hatua za kimichezo, hususan kwenye mpira wa miguu. Kwa hiyo watu wanataka kujifunza, lakini wakija kujifunza, wakija kuangalia, wanakuta kuna ukiritimba, hakuna cha maana. Lakini wakiangalia upande wa vilabu, kumbe vilabu vinajiwezesha vyenyewe kwa kujipapatua na nguvu zake zinaweza kwenda juu zaidi. Na ndio maana unakuta vilabu vyetu vinaenda mbali kuliko hata timu ya taifa haiendi kokote. Na hii inatokana kwamba kwa sababu viongozi wetu wakubwa kabisa wa mpira walioshikilia mpira bado akili zao hazionyeshi kutengeneza mpira kuupeleka mbele. Bado akili zao zinafikiria mambo ya ubepari, kwamba tajiri ni mtu muhimu zaidi wa kumsikiliza kuliko mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo hii tunaishi kwa kutesana. Kwa hiyo kama tunaishi kwa kutesana, na ndio mpira wetu unaendeshwa kwa nyanja hizo za kisiasa.